Mtoto huyu ni mtu mkubwa sana. Kama kuna watoto waliowahi kuchaguliwa duniani, na huyu mtoto yuko miongoni mwao. Lakini nitakuwekea mkono. Anaweza kawa anafanya vitu yeye mwenyewe anajiona kama mbona watu wanamshangaa, lakini huyu sio wa kawaida. Akiwekewa na hii mikono, upako wake utakuwa sio wa kawaida. Kwa maana wale waliokuwa wanachezea nyota yake, waliokuwa wanatesa maisha yake, hawatakuweza. Utaenda kuwa msaada kwenye familia yako. Lakini bidi wewe kama hautawekea mikono, shetani alipanga kule mbele mtoto huyu awe mganga wa kienyeji, awe ni mtu ambaye anasaidia mizimu huko, lakini tunapingua hizo ajenda kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Kuna nguvu inaingia kwenye vidole, kwenye vidole vyako, kwenye kichwa. Navunja mikataba yao kwa jina la Yesu. Mikataba, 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 mikataba. Naweka pando la Mungu aliye hai. Mtoto huyu ni mkubwa. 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 Amebebeshwa huduma kubwa, ikasaidia familia yake, ikasaidia ukoo wake. Na achilia nguvu hiyo inatembea kwenye miguu, kwenye mwili. Waisheketu rabobose raboboseketa rabosikiti robosaya, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu hiyo nairuhusu sasa, itakusaidia utoto wako mpaka ukubwa wako, utakuwa msaada wewe. Bwana akakukutanishe na hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya nguvu za giza tunaikataa. Naachilia neema ya Mungu aliye hai. Naachilia upako usiokuwa kawaida. Naachilia neema itakayokubeba toka utoto hata uzee wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu.